Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, okay. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, Blue Monday, ikiwa ni Blue Monday tarehe 27 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021, tukiwa mwisho kabisa wa mwaka huu, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kabisa kukufungulia kurasa na gazeti lako hii hapa kabisa ulipendalo, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Hili sio jingine bali ni gazeti lako kabisa ili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Askofu Shao, serikali ya umoja imeleta amani Zanzibar. Huyo ni Askofu Shao asema serikali ya umoja imeleta amani Zanzibar. Taarifa yote utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 7. Huku inasema kwamba tume huru katiba mnyukano mkali ni kama kisa cha kuku na yai, wachambuzi na wanasiasa warumbana kuhusu kipi kitangulie. Okay, hiyo ni tume huru Tume huru katiba mnyukano mkali. Hili ni gazeti lako la Mwananchi. Bado linatujuza kwamba mpigania haki Desmond Tutu hatasaulika. Huyo ni mpiganaji haki Desmond Tutu hatasaulika. Okay, nyama ya kasa yatesa wengi Zanzibar. Hiyo ni nyama ya kasa yatesa wengi kule Zanzibar. Wengine wanne wafa kwa kula nyama yake. Okay, kwa hivyo kufanya idadi ya waliopoteza maisha kufika wengi. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 kuhusu sakata hilo la nyama ya kasa. Hao ni wale kobe wa baharini kule Zanzibar, wazidi kuteketeza watu. Okay, tuachane hilo gazeti mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba tuanze na kule Dar es Salaam, Yanga Africa. Katika habari picha hapo tunaona inasema kwamba mpaka muombe Po Mayele apiga bonge la bao, Saido amaliza kazi. Okay, huo ni mtambo wa mabao. Hiyo ni striker amefanya mabao kuwa mengi huko Dar es Salaam Young African, hasa katika msimu huu wa ligi kuu. Okay, hapa nasema Manzilo kazi ndio imeanza hivyo. Hiyo ni Manzilo asema kazi ndio imeanza hivyo. Huko nako Simba Sports Club wanasema Chama kufuata nyayo za Okwi. Okay, Chama kufuata nyayo za Okwi. Bila kusahau katika ligi kuu leo ni Geita Gold vs Mbeya Kwanza, ambayo game itapigwa saa 8 kamili mchana uko Geita. Okay, hiyo ni Geita Gold na Mbeya Kwanza. Okay, huko inasema kwamba simu ya Pablo yamleta winga afunguka kila kitu, mabosi Simba waitana Dar es Salaam. Okay, hiyo ni simu ya Pablo yamleta winga. Hiyo ni mechi ijayo ambayo itapigwa tarehe 1 mwaka 2022. Hiyo ni Simba vs Azam, hao ni wanarambaramba kutoka kule Chamazi, ambayo game itapigwa saa 1 usiku katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Okay, naam, ile ni gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mezani kwa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Mbaloni akidaiwa kuua mama kutumbukiza shimo la maji taka. Okay, hiyo ni Mbaloni kwa kumuua mama na kumtumbukiza kwenye shimo la taka. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, huku nasema kama dunia yamlilia Askofu Tutu. Dunia yamlilia Askofu Tutu. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18. Hapa nasema serikali yapongezwa utulivu nchini mwaka 2021. Hapa nasema Rais Samia aguswa na kifo cha askofu.
Tag. Okay, naam. Hapa sema wadau wa uchumi watoa neno nchini ikikabili COVID-19. Naam, habari leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Prison yazinduka kwa Kagera Sugar. Prison yazinduka kwa Kagera Sugar. Huko nako Simba kukutana leo usajili mdogo. Simba Sports Club kukutana leo katika usajili mdogo. Huko nako nasema Sure Boy kucheza Yanga kuna maana kubwa. Huyo ni Sure Boy asema kucheza Yanga kuna maana kubwa. Na mezani na kuleta gazeti la Nipashe. Nipashe nalo linatupasha vipi siku hii ya leo ya Blue Monday? Inasema waziri wa afya ajitangaza kupata uviko 19. Huyo ni waziri wa afya ajitangaza kupata uviko 19. Naam. Hapa nasema kwamba matatani tuhuma za kuua mama mzazi, mwili wa kutwa chemba ya choo. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Aliyetangazwa kufariki azinduka. Aliyetangazwa kufariki azinduka. Azindukaje na imekuwaje na ilikuwa ni wapi? Kiundani zaidi taarifa utaipata katika ukurasa wa 7 gazeti lako hili hili la Nipashe. Nipashe tukirejeza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linatujuza kwamba Pablo atoa hesabu 3 za Azam na Simba. Ehe, akitaka kikosi kuingia kambini leo, tayari kujiwinda na mechi hiyo ya Jumamosi. Okay, huyo ni Pablo hesabu 3 za Azamu Simba. Naam, okay, Sure Boy naye apeperusha nyota wa kigeni Dar es Salaam Yanga Africa. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndo ninalo hapa mezani, na lenye kurasa zake za mbele kabisa pale linaanza kwa kutujuza kwamba polisi wakamata dawa za kulevya wapi na imekuwaje. Taarifa utaipata pia kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Hapa anasema kwamba mwamba mwingine wadondoka Afrika, alikuwa swaiba wa Mwalimu Nyerere. Mapambano dhidi ya makaburu Afrika Kusini na dunia ya zizima. Huyo ni Desmond Mpilo Tutu. Huyo ni Desmond Mlilo Tutu ambaye alizaliwa mwaka 1931, umauti umemfika mwaka 2021. Okay, hapa sema kigogo adhibitisha kuugua uviko 19. Ni nani na imekuwaje? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata pia katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba serikali yaagiza viwanja vya michezo vikarabatiwe. Hiyo ni serikali imeagiza viwanja vya michezo vikarabatiwe. Gazeti la Uhuru kweli daima kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba waziri augua uviko 19 ajiweka karantini huko Zanzibar. Okay, hiyo ni waziri wa afya augua uviko 19 ajiweka karantini Zanzibar. Okay, naye Waitara awashukia wezi wa mafuta ujenzi ya reli ya kisasa. Huyo ni Waitara awashukia wezi wa mafuta ujenzi wa reli ya kisasa. Hapa anasema serikali yatoa tamko ujenzi wa madarasa. Serikali yatoa tamko ujenzi wa madarasa. Hapa anasema undani wa maisha ya Askofu Tutu. Okay, undani wa maisha ya Askofu Tutu, kifo cha mpigania haki za watu na mpinga ubaguzi wa rangi, askofu wa kwanza mweusi wa Kianglikana Desmond Tutu kimepokelewa kwa simanzi kubwa na viongozi mbalimbali duniani. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alitangaza jana kifo cha kigogo huyo, huku akimtaja kuwa ni mwamba na mpigania haki. Okay, kiundani zaidi taarifa utaipata katika ukurasa wa 5. Huku nako Rais Samia aguswa na kifo cha Askofu Dr. Mwenisongole. Okay, naam. Gazeti la Uhuru nikianza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba mshambuliaji moja kati ya nafasi ambayo Nabi anahitaji kusajili mchezaji. Okay, Nabi naye ataka majembe manne mapya Dar es Salaam Yanga African. Okay, hapa nasema kwamba bondia Hassan Mwakinyo katika safari ya kupanda na kushuka. Okay, naam.
Hapa nasema Simba kuingia mawindoni, Simba kuingia mawindoni ni wapi na imekuwaje na inakuwa vipi kindani zaidi? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 23 katika gazeti lako hili hili la Uhuru ukweli daima. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunayokuletea siku ya leo, siku ya Blue Monday tarehe 27 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha panapo majaliwa kila asubuhi na mapema mubashara kabisa unapata hivi vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nakutakia siku njema na heri ya Krismasi na mwaka mpya, hususan katika hiki kipindi tumeombwa tuwe watulivu na bila kusahau kujilinda na kuto kusanyika sana katika mikusanyiko, kwani COVID-19 bado ipo na bado inasumbua kidogo. Basi nawatakieni siku njema na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.